Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Geita SACP Safia Jongo ameiomba kamati ya ulinzi ya usalama wilaya Geita kuweka mikakati na kipaumbele katika kutekeleza agizo la serikali la kujenga vituo vya polisi ngazi ya kata ili kuimarisha hali ya usalama katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Geita. Ametoa wito huo katika kikao cha ushauri cha mkoa wa Geita na kusema uwepo wa vituo hivyo utasaidia na kuimarisha hali ya kiusalama ndani ya wilaya na mkoa, kwani kuna baadhi ya maeneo hakuna vituo hivyo, huku akiwaomba wakurugenzi wa halmashauri kutenga bajeti kwa ajili ya jeshi la polisi. Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea mjini Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Wote tunajua umuhimu wa usalama, na bila usalama hakuna amani, hakuna uchumi. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatoa fungu kwa ajili ya mafuta na vipuri, na kwa mara ya kwanza yeye amepeleka hilo fungu moja kwa moja kwa maUCD, lakini fungu hilo halitoshi. Kwa hiyo naomba sana wakurugenzi waone umuhimu wa kutenga bajeti kwa ajili ya jeshi la polisi. Lakini la pili ni swala la ujenzi wa vituo vya polisi ngazi ya kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, yalitolewa maelekezo na Mheshimiwa Rais mwaka jana kwenye kikao cha Senior Officers Conference ambayo alimwelekeza Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kushirikiana na Mheshimiwa Waziri wa Serikali za TAMISEMI kwamba washirikiane kuhakikisha kwamba kila kata inaanzishwa ujenzi wa vituo vya polisi. Sasa utekelezaji huo umekuwa na ugumu wake kwa sababu hakuna mikakati tunayoipanga. Ni kata pale ambapo wakiona kuna changamoto za kiusalama kwenye eneo lao ndio wanajianzisha wenyewe na kuanzisha ujenzi wa vituo vya polisi. Baadhi yao wamefanikiwa, tumefika mwisho na vituo vimeanza kazi. Lakini kuna maeneo mengi ambayo idadi ni kubwa ya watu na hali ya usalama ni tete, lakini hakuna mpango wowote wa ujenzi wa vituo vya polisi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kamati za ulinzi na usalama wilaya walichukue na liwe kama ajenda sasa kuweka mikakati ya ujenzi wa vituo vya polisi ngazi ya kata. Tulipita kila kata na tuliwaomba kamati za ulinzi na usalama za kata kutuandalia maeneo kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya polisi. Baadhi wametekeleza na baadhi bado. Ni jambo la msingi sana. Lakini la tatu, Katoro imeshapitishwa kuwa wilaya ya kipolisi na itaanza kazi, ilipaswa ianze kazi tangia mwezi wa 10 mwishoni, lakini walivyokuja kukagua kile kituo walisema hakina hadhi ya kuanzisha ngazi kituo cha polisi ngazi ya wilaya. Wakalinganisha na Mbogwe ambapo kituo kilianzishwa bila ya jengo na mpaka leo jengo lile halijajengwa. Kwa hiyo tumepambana na fungu limetoka, tutaanza kujenga kituo cha polisi ngazi ya wilaya pale Chato, Katoro, kituo cha ghorofa. Lakini katika tathmini yangu ya hali ya usalama, Katoro inakuwa backup na Nyarugusu. Nyarugusu inakuwa kwa haraka sana. Kwa hiyo Katoro ilikuwa ni kituo B cha class B cha Geita. Na kwa sababu Katoro kimeshakuwa ngazi ya wilaya, nilipendekeza na jana nilifanya kikao na viongozi kwamba naanza kuandaa andiko sasa Nyarugusu ikawe class B ya Katoro, kutokana na kwamba Katoro inakuwa kwa haraka, Nyarugusu inakuwa kwa haraka sana, na kile kituo kinahudumia zaidi ya kata 10. Kwa hiyo na chenyewe tukikipandisha hadhi kitaongezea swala zima la ulinzi na usalama. Lakini la mwisho nilikuwa naomba viongozi wa ulinzi na usalama ngazi ya wilaya kwenda kusimamia maelekezo ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 115 swala zima la polisi jamii na ulinzi shirikishi. Ni jambo la msingi, tukilisimamia vizuri usalama utaimarika. Kunakuwa na changamoto za hapa na pale kwa sababu hatuwapi nguvu wale kuanzia ngazi ya mitaa na vijiji na vitongoji kwenye uanzishwaji na uimarishaji Wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Niwaombe na niwasihi twende tukasimamie hilo jambo la uanzishwaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Tukishirikiana, naamini Geita itakuwa salama.